Yeah, of course, it's been a long day. We trained in the morning, had a good session with the team. After that, the players had time to rest in the camp. We had lunch, and then in the afternoon we started our journey to the airport, and then from the airport we flew here to Mbeya. So it's been a long day, but I think it's also important that we've come one day early. Tomorrow we'll have plenty of time to rest, and then in the afternoon we'll have a training session, our last session before our game against Tanzania Prisons on Thursday. But it's good. We are happy with the preparations, with the program, with the schedule, and the players will be ready for a good match on Thursday.
Yes, now after Champions League, you come back for our championship. You have this week two important games, tomorrow and Sunday. We prepare well our team. I have more one day for decide about the 11 players, and today I go decide this important point. But our opponent was a good team, and I know very well, I remember very well the last season. I think good motivation for our players. Maybe some new players have opportunity for playing this game, but I wait more one day for the side. But I think our objective will be prepare well our base, our team for this week and for Champions League too, because we have after that one another important game. But we respect our opponent, but we come here, we travel for play well and win.
Yaani uhakika pointi 3 kwetu sisi ni muhimu. Lazima tuchukue kwa Tanzania Prison. Wakina Sukile, wakina Omari Omari, Doto Shabani, Samson Mbangula, kaeni tayari, tumekuja Mbeya, tunataka pointi 3 muhimu.
Hapa ni nje ya uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, na mashabiki kama ambavyo unawaona mapema tayari wameshaanza kujitokeza, kila mmoja akiendelea na utaratibu wake. Kuna wale ambao wapo kwenye foleni kuendelea kununua tiketi ili kwenda kushuhudia mchezo huu wa mnyama ambaye atakuwa ugenini kwenye uwanja huu dhidi ya Tanzania Prison. Lakini pia kuna mashabiki wengine ambao unawaona kule wako njiani, nao wameanza kujongea kuja katika eneo la tiketi, wengine wakinunua jezi hapo kisha kuingia uwanjani.
Kwanza katika jiji la Mbeya tunakuja kupiga pila Zuku Mselebende. Kwa wale walikula mkate wa sia wanaelewa pila Zuku Mselebende ni pila la aina gani?
Ndio pila linaitwa nini?
Zuku Mselebende.
Weka kati huku ndani sasa kwa Chama. Clatous Chama anaitumbukiza kwenye njia kule, lakini anatibua mipango Edwin bado. Kimbilia ndani kule Baba Esther ndani ya boksi. Tumbukiza Chama! Ni Mwamba Lusaka anamwambia njoni, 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 njoni. Bado, bado, bado. Muda wa kushangilia hujafika. Chama anaitumbukiza chini chini ndani kule. Geuka nayo Mzamiru, nafasi ile kwa Boko. Anaambia nyamazeni, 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 nyamazeni. Mtulie kabisa na mnyamaze.
Pili. Na sasa ubora ajabu akiwa anaongoza.
Na kwa filimbi hiyo ndo nakwenda kuzianza dakika nyingine tena 45. Ni Messi jina. Haya, nafasi nyingine leo kwa General Phiri. Kipa ametoka anawekwa chini. Mwamuzi anasemaje? Ameifunika. Saido!
Sio. Kaka na kupiga kabisa muandike hapo nambake.
Dakika 90 zimemalizika, Simba wanakuwa kileleni kwenye msimamo wa NBC Premier League. Pointi 3, magoli 3, michezo 4, alama 12. Anayemfuatia fuatia angalau kwa mbali Azam FC mwenye alama 10.
Tumeamka vizuri, tumepambana kama timu. Siri imekuwa kwamba sisi tunajua level yetu. Wametufunga moja na wametangulia, lakini sisi tumejua kwamba tukiendelea kupambana tunaweza kupindua meza. Na hicho ndio muhimu sana kwenye timu yoyote. Unajua timu kubwa haiwezekani kama wamemfunga mmoja hivi mko down, alafu na nyewe mnaweka akili zenu na body zenu zinakuwa kama mmepungua vile, mmesha sema tayari tumeshindwa. Lakini tumeonyesha uwezo wetu, na mimi nawashukuru sana wachezaji wote, wamepambana vizuri sana leo.
Congratulations the fans, because they come here for support our players, our team, our technical bench. But I'm very happy, because Simba Sports Club don't have a problem, just solutions. About that I go repeat. Simba Sports Club, 10 months unbeaten in Premier League. The best performance in Champions League last season. About that, the CAF invite Simba about the nice performance, okay? In Super League. My friend, what I do? Thank you so much. I'm very happy because Simba play with pleasure. The Simba play with pleasure. Don't play with stress. It's too much positive. Thank you so much.
Nice performance and 3 goal in a way. What's the comment?
My friend, for me, it's not 3 goals, 4 goals. You remember? But I go repeat again. Our strategy, our philosophy, build good relationships with the players. Second, good strategy for play with the ball. If you have talent, I go use my talent. Number 3, play with pleasures. It's not stress, not long pass, not fight. No. Art. Football, for me, is art. And for the players of Simba Sports Club, they play with pleasures every game.
What's the plan after?
Yes, our plan now, recover for next game, Sunday. Next Sunday. It's our objective.
Thanks.
Thank you.
Kwa hiyo baada ya ushindi wa leo mtu atachagua mwenyewe.
Afurahie ushindi wa magoli 3 na Simba kwenda kileleni, ama ataendelea kusononeka eti ya kwamba sijafurahi, mpira sio mzuri. Kwa hiyo hapo sasa tunawaachia watu wenyewe wachague cha kwenda nacho. Sisi tumeshawapa matokeo kwa maana ushindi, na ushindi ndio kitu pekee ambacho tunawaahidi wana Simba, tuna uhakika wa kuwapa burudani na ni vingi vyenga, sijui biriani, sijui kachori, hilo hatuna uhakika nalo. Ambacho tuna uhakika nacho ni ushindi, na leo tumeandikisha goli 3 hapo, na mshukuru Mwenyezi Mungu. Na sisi tumeeleza mapema mpira wetu ni wa malengo zaidi. Simba iliyokuwaga bora nyakati fulani huko, iliyokuwa nacheza mpira mzuri nyakati fulani huko, ilikuwa ikija hapa Sokoine inapata ushindi wa goli 1 ama bila bila ama sare ya bao 1-1. Lakini Simba hii ambayo wengi hawana matumaini nayo anakwenda kumkanyaga Tanzania Prison goli 3-1. Ni performance ya hali ya juu sana, na malengo yetu sisi wana Simba ni kushinda kila mchezo.
Hii hapo hapo tulizani wana
Yani
Kumbe wasichana wanaongea sana, wanaongea sana.
kwenye vikao vyao kwenye vikao vyao Wamebugi, wameatimba, chini kuna moto,
Kanyaga, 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 kanyaga.
chini kuna moto, chini kuna moto. Bwana.